Honestly, huu ujumbe bwana unamuhusu Baba Levo, na kama sio Baba Levo basi Mwijaku ama Doto Magari, na tunaweza tukasema kwamba Baba Levo kwa Diamond inaweza ikawa kazi bye bye ama kwa heri, hata kama ataendelea kufanya kazi pale Wasafi, lakini ukaribu na Diamond, yani kwa jinsi ambavyo Diamond ameweza kuandika, unaona kwamba Diamond hajapendezewa na jinsi ambavyo Baba Levo amekuwa akimwongelea kwa ukaribu sana kuhusu maisha yake binafsi. Sasa nitakusomea ujumbe ambao kauandika Diamond kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Aliandika kama ifuatavyo, yani hapa ukishindwa kuelewa basi utakuwa hauna D mbili. Aliandika hivi: onyo, sijateua yoyote kuwa msemaji wa karia ama maisha yangu, hivyo lolote litakalozungumzwa na yoyote kuhusu mimi, aidha na aliye karibu nami ama asiye na ukaribu, naomba lipuuzwe, tena kwa herufi kubwa, na lisiaminiwe. Nitapotaka kutoa taarifa ama ujumbe wowote kuhusu maisha yangu nitaongea mwenyewe. Ukiamua kuamini lolote toka kwa mwingine, then huo utakuwa ni ujinga wako na usinilaumu matokeo yake. Kwa hiyo anamaanisha kwamba tutakaolisikia kwa Baba Levo, Doto Magari ama Mwijaku, tukiamini na tukaamua pia wenyewe kumwamini Baba Levo, basi utakuwa ni ujinga wetu, kwa sababu tayari ameshaweka wazi kwamba yeye hajamteua yoyote na hakuna kazi ya uchawa kwa Diamond inayotambulika, bali ni shobo za mtu mwenyewe. Kwa hiyo kwa Baba Levo unaona kabisa kwamba hapa kazi hana, na ndo maana tumeweza kuangalia pia posti ya Baba Levo mara baada ya kuzungumza kwamba wiki inayokuja atafuta posti zote kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwa hiyo ni kama hasira ama pia naweza nikasema kwamba labda mpasuko wa kiakili kwa Baba Levo anaamua kufuta posti zote kwenye akaunti yake ya Instagram kwa wiki inayokuja, kwa mujibu alivyozungumza Baba Levo. Lakini moja kwa moja kwa sisi tulio na D mbili, yani hapa kazi tena hakuna. Diamond na Baba Levo, yani Baba Levo inaonekana shobo zimekuwa ni nyingi kwenye kuzungumzia maisha halisi ya kaka yetu Nasibu. Na kwa jinsi tunavyohisi ni kwamba inaonekana ile video ya Mbosso Khan walivyokuwa studio session kati ya Mbosso, Estokiz pamoja pia na Diamond, na akijaribu pia kutengeneza na kumwelekeza mambo mawili matatu kuhusiana pia na nyimbo ya Power ambayo ndio hit song ya Tanzania kwa Mbosso Khan kwenye album yake ya Room Number 3. Inavyoonekana kabisa kwamba labda kwa Mbosso Khan ama pia watu wa karibu wa Mbosso hawajapendezewa na kitendo kile ambacho Baba Levo ameamua kukiachia wazi wazi, na ndio maana kwa Diamond ameweka wazi kwamba yeye hajamtuma mtu na hajamteua mtu yeyote kuzungumzia maisha yake binafsi ama maisha yote kuhusiana pia na karia yake ya kimziki. Kwa hiyo ukiamua kumwamini na kumsikiliza utakuwa umekwenda kombo. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboi Media.